Huu ni upande mwingine wa jiji la Houston, katikati pia, lakini leo video yetu tunapita katika highway nyingine ambayo ni 6959. Bado natafiti kujaribu kujua kwamba kwa nini inaitwa majina mawili 59 na 69. Hii ni highway 69. Kwa hiyo huu ni upande mwingine ambapo ukishika hii njia ya 59 inakutoa na kukupeleka katika mji mwingine ambao ni mji mkubwa ukitoka Houston upande wa kusini kwa maana ya south, unaitwa Victoria. Hii ni barabara inaweza kukufikisha mpakani mwa Texas na Mexico upande wa kusini. Maeneo kama Brownsville, Laredo, McAllen ambako huko Texas au Marekani upande wa Texas imepakana na Mexico. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ama highway nyingine ambayo inaitwa 69 au 59. Kama nilivyosema, bado natafiti kujua kwamba kwa nini ilipewa majina haya mawili yote yakitumika. Bado kama nilivyosema kwamba teknolojia inaendelea kusaidia madereva, na hapa pia tayari itakuonyesha kwamba huko mbele maili moja hivi unaweza kuchepuka kwa maana ya exit, kuna ile barabara ya kulipia. Lakini hii ambayo tunapita ni ya moja ambayo ni ya bure, barabara ya bure hii 69, barabara ya bure. Kwa hiyo inakwambia kwamba ukitaka kwenda kwenye ile ya kulipia, pale kibao kinaonyesha maili moja ijayo utachepuka ama uta exit. Safari inaendelea. Ni sasa hapa, hii ni barabara ambayo tunaliacha jiji la Houston katikati, na tayari hapo pia utaona kwa mbali kuna makazi ya watu, na barabara hii ya juu inaunganisha upande wa huku kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo kama unavyosoma hapo kwenye bango utaona imeandikwa South 6959 Victoria. Ni takribani kama masaa mawili hivi kutokea hapa tulipo kufika Victoria ama jiji lingine la Victoria ambalo liko ndani ya Texas. Hiyo barabara ya kulipia hapa ndio unachepuka, unaingia kwenye hiyo barabara ya kulipia hapo, na imekuonyesha gharama za kulipia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kulipia, unalipa kwa mwezi au unasubiri wakuletee barua ulipe, kwa sababu unaweza ukawa huna ile tag ya kulipia lakini ukapita huko. Kwa hiyo jamaa watakuletea bili yako ambayo utailipa. Kwa hiyo hii ni highway nyingine ambayo inaitwa 69 ambayo pia nayo ni barabara kuu. Na utagundua kwamba kuna njia wenyewe wanaita lane, njia ndani ya barabara zinaitwa lane. Kwa hiyo moja inaitwa lane, lakini mbili zinakuwa lanes. Kwa hiyo moja, mbili, tatu, nne, na ile ya kule mwishoni kabisa ziko mbili tena. Kwa hiyo zinakuwa mbili, ongeza nne za huku juu zinakuwa sita. Huo ni upande mmoja, lakini kumbuka kuna hii ya kulipia ambayo nayo ni mstari mwingine, kwa hiyo zinakuwa saba. Kwa hiyo saba ongeza nne za kule zinakuwa 11. Kwa hiyo barabara moja ina njia 11 ambazo magari yanapita, na hapa mwendo ni mile 60. Naona pale kuna kibao kabisa kimeandika maili 60 kwa saa. Kwa hiyo mile utajaribu kufanya mahesabu kwa wale ambao wanatumia kilomita utajua ni karibia ngapi hapo, kama mia na karibu na 20 hivi, mia karibu 120 hivi.
Ili uwe mwangalifu barabarani hapa. Na kwa wale wenzangu ambao wanapenda kuchomekea wale, hapa inaweza ikawa tabu kidogo. Lazima uhakikishe unaangalia kulia, kushoto, nyuma kwa kutumia side mirror. Na hapa chini inakuandikia kabisa kama tulivyoona katika zile video zingine, kwa sababu inakuandikia hapa kwa sababu mbele kuna kuchepuka kwenda barabara nyingine. Kwa hiyo wewe ambaye unajua mimi barabara yangu ni ipi, inapaswa ujue. Kwa sababu mbele kuna kuchepuka kwenda kwenye barabara nyingine kuu ambayo ni 610 ama 610, na tayari kwa mbele pale inaonyesha kwamba kama unachepuka basi mbele kuna pa kuchepuka, na inakuandikia hapo kuna north na south 610. Kwa hiyo wale wanaokwenda kule hiyo barabara unaona na hicho ndio wanachepuka hapo, na kuna hizo namba. Sisi ambao tunatumia 69 tunaendelea. Umeshajua tuna exit kwenye ngapi
Oh,
au haijakuonyesha bado?
1156
Kwa hiyo tuna exit kwenye, tutachepuka 115C.
115 C something.
Kwa hiyo na uzuri ni kwamba kama tulivyosikia katika video zingine zilizopita ni kwamba itatuambia. Kwa hiyo tutaiacha hii barabara, tutachepuka na kwenda katika barabara nyingine ambayo inakutoa kwenye barabara kuu na inakupeleka kwenye barabara za pembeni ambako kuna makazi ya watu, pia kuna ofisi na vitu kama hivyo. Hii barabara ikifika jioni, magari huwa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo utaona hiyo namba hapo inakuonyesha mahali ambapo utachepuka, na hapa tayari kwa juu pia inakuonyesha. Hizi zote ni alama za barabarani, na chini pia kuna mshale ambao unaonyesha kwamba hiyo barabara unayopita ni ya kutoka, na umeandika kabisa majina kwa lugha ya Kiingereza only wanaokwenda kulia. Safari inaendelea.
Sasa kwenye hizi barabara pia utagundua ya kwamba kadri unavyokaa kulia mwa barabara kutoka mwanzoni huku kulia, ndiyo inavyoonyesha kwamba wewe unaenda kwa mwendo mdogo. Kwa hiyo kama unakwenda mwendo wa kasi zaidi, inabidi ukae kushoto, upande wa kushoto. Inaweza kuwa mwanzoni au kushoto au sehemu ya pili ya kutoka kushoto. Lakini huku mwanzoni kulia, mara nyingi watu ambao wanakaa huku ni wale ambao, yani gari ambayo inaendeshwa kwa mwendo wa taratibu. Na pia kama utahitaji kuchepuka ama kuexit kutoka kwenye barabara kuu. Unaona kama huyo tayari anahama na amepiga indicator kwamba yeye anahama, ndio maana alikuwa anaenda taratibu. Kwa hiyo tunaitafuta exit 115C. Hapo ndipo ambapo tutachepuka kutoka barabara kuu. Hii ni exit 119.
In 2 miles, take exit 115C toward Texas 8 Beltway North Frontage Road.
Kwa hiyo tuna exit hapa. Utagundua kwamba tume exit 117 kwa sababu hiyo sehemu tunayoenda tunaifahamu. Kwa hiyo
Yes,
tumechepuka nyuma kidogo kama sehemu mbili kabla, lakini kwa sababu tunapajua tunapoenda, kwa hiyo haina shida. Na mara nyingi hii sehemu ambayo tunaenda huwa tunakuja mara nyingi.
In a quarter mile, turn right onto Bissonnet Street.
Kwa hiyo tayari imeshatuambia mtaa tunaokwenda. Kwa hiyo hivyo ndivyo hivyo, namna ambavyo upande mwingine wa barabara hii ya barabara kuu ambayo imepewa jina la 6959, kwa maana 69 ama 59, ambayo inatoka hapa Houston, lakini barabara hii inachukua eneo kubwa, sio tu hapa Houston, inaenda pia mbali zaidi. Unaweza ukaenda jiji la Dallas, ukakutana ikakufikisha hii njia.
Take the next right onto Bissonnet Street.
Kwa hiyo ni miongoni mwa highway zingine hapa Texas. Asante sana, endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya Mtangazaji,
Continue on Bissonnet Street for 3/4 of a mile.
na kutuachia maoni pale au jambo lolote ambalo unataka ujue. Kwa hiyo tayari tuko nje ya barabara kuu, na hapa kuna zile barabara ndogo ndogo sasa za maeneo ya makazi ya watu, ofisi, ambako unaona sasa unarudi kwenye hali ya kukutana na taa za barabarani tofauti na ilipokuwa mwanzo. Hapo pembeni kuna benki, na unasikia king'ora hicho, hiyo ni gari kwa ajili ya Huenda kuna mahali fulani ajali imetokea barabarani hapa, au anaenda kuchukua mgonjwa. Mara nyingi magari hayo ukipiga ngapi ile namba?
911.
Namba 911, 911, au ndani ya sekunde tu wapo wameshafika wanakuja kutoa huduma. Kwa hiyo endelea kuwa nasi hapa katika channel yetu ya Mtangazaji. Unaweza pia kutumia maoni, maswali, tutafurahi sana mahali popote ulipo duniani, nasi
Au kama kuna kitu nataka kujua, tutakitafuta, tutakifanyia kazi.
ama kuna kitu unataka kujua tukizungumzie, karibu sana.